Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Bana, ni aje, ni vipi? Upo fresh? Sielewi upo sehemu gani sehemu hii, ila niseme asante kwa kushika simu yako na kuichagua J&R Mtita TV kuwa chaneli yako namba moja ya burudani kupitia YouTube. Asante sana kwa kutuchagua sisi, asante kwa kuichagua Tano za Wana. Hii ndo sehemu yangu ya kujidai, kaka la kaka, King of New Generation. Nimerudi tena, niseme tu asante kwa Babu Ali the best kwa kushika kipaza kwa muda ambao nilikuwa sipo, kafanya kitu poa sana. Pia heshima ziende kwa Tony director pia kwa kulifanikisha zoezi zima. Nimerudi na leo nimerudi na bahati moja nzuri sana, yani ile tunaanza tu pa nakutana na mwanadada mmoja anaitwa Chima, ila usimalizie Chimama, atakuwa wawozu. Huyu ni Chima tu, ni aje?
Poa.
Upo fresh?
Niko poa.
Nashukuru sana leo kukuona, nimekusalandia muda mrefu wewe.
Sana sana.
Kwa nini ulikuwa unanikwepa kwepa?
Ah, hapana, ratiba zinaingiliana, si unajua tena mambo maisha hivi na hivi, kwa hiyo leo naamini ndo siku mwafaka na maana tunafanya.
Chima, kirefu cha Chima ni nini?
Ni Chima.
Chima hivyo hivyo, kirefu chake haina.
Ah, hiyo ni Chima kwa sababu hilo ni jina la rafiki yangu, anaitwa Chima kwa kilugha chao. Ni msichana mzuri, mpambanaji maana yake. Kwa hiyo ndio maana nikalichukua, nikalivaa, ya kwa sababu mimi ni mpambanaji, kwa hiyo nikajipress. Pia mwenyewe alinipress kwa jina hilo la Chima. Yes.
Ni nini kilichomfanya rafiki yako ahisi kwamba wewe ukiwa Chima itakuwa fresh zaidi?
Ah, na niona kwanza ni mpambanaji pia tunaendana. Yaani sisi ni watu ambao tukikaa tunawaza tufanyeje ili tuwe tuna maisha mazuri, tufanye hichi, tufanye hivi, tuingize pesa, yaani kwa njia sahihi lakini. Yes, kwa hiyo ni watu ambao tunawaza sana mafanikio.
Huyo rafiki yetu huyo ni wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Wa kiume, tushapata jibu bana. Tano za Wana J&R Mtita TV ndo pointi, tupo na Chima. Chima, unaumizwa sana na haya maisha ya mahusiano ama
Amna, kawaida.
kawaida?
Yes, kawaida. Kawaida sana.
Mbona unapenda sana kulia katika nyimbo?
Ah, kwa sababu unajua mapenzi, ukizungumzia neno mapenzi ni neno zito sana. Alafu mapenzi yanaumiza watu wengi. Unajua sasa hivi katika nyakati tulizokuwa nazo, watu wengi wanapitia vipindi vigumu sana kwenye mapenzi. Unanielewa? Kwa hiyo nyimbo zangu au nyimbo ambazo sisi tunasaidia kuwaimbia watu zinawafariji. Unaelewa, mtu mwingine anaweza akasema, oh, unajua kuna mtu wakisikiliza wimbo wa mtu ambao unahusu mapenzi labda ya kuumizwa, anakuwa anajipa moyo. Kwa sababu mimi nachokiimba kwamba sio kwamba una maumivu ya mapenzi, lakini pia najaribu kumueleza kwamba kama kitu hakiwezekani basi move on.
Haya mapenzi yamekuwa kero. Kwa nini anatufanya mapenzi hadi tuyaone kero?
Kero ni wimbo ambao ni story ya rafiki yangu. Alikuja nyumbani akawa ananielezea shida za mwanaume wake. Kwa hiyo unajua sometimes pia tunaangalia maisha ya watu wanaopitia. Unanielewa eh? Kwa hiyo tunaimba vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo alivyokuwa ananieleza, yani Chima, yani mwanaume wangu mimi ananipa kero kila siku, yani tusimuelewi, namfumania, nafanya hivi. Mimi nikapata idea. Unajua sisi wasanii tunatafuta vitu vingi sana ili kuwaimbia watu, lazima tutafute maisha nini. Yaani tunaangalia idea ya wimbo, lazima tuangalie tunawagusa jamii. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo nilivyoona analalamikia, mimi nikamwambia Kari Bronze, nikamwambia no, ameandika Eltoni, nikamwambia Eltoni kuna rafiki yangu ameumizwa sana na yani ameumizwa sana na mapenzi, naomba nisaidie kuandika wimbo ambao unaitwa Kero. Kwa hiyo baada, yani nilivyomwambia hivyo ndo ukaja wimbo ambao unaitwa Kero.
Kero imefanywa na Moko kama sijakosea, si ndivyo? Ilikuwaje ukaona hii kero hii ngoja nimweke Moko hapa itakuwa fiti zaidi?
Moko ni mtu ambaye namkubali, pia ni rafiki yangu sana. Yani ananijua sana. Unajua mtu ambaye sana ananijua sana. Yeah, ananijua sana pia tumefahamiana kwa muda mrefu na pia nilikuwa natamani tu kufanya naye kazi. Nimeshafanya naye kazi, ila tu nilikuwa natamani kufanya kazi naye tena na tena na tena. Kwa hiyo nilivyompa idea ya wimbo akaniambia okay, tunaweza tukafanya mcho studio. Kwa hiyo haikuwa kazi sana kumpata. Kwa hiyo nilienda tu studio akaniambia hebu imba. Tukajaribu pale kupiga piga, akapiga piga makodi yake nini, ndio tukapata wimbo mzuri kama huo.
Nipo na mwanadada anaitwa Chima ndani ya Tano za Wana. Huyu Chima kama ulikuwa ufahamu, Ni mwanadada ambaye anafanya mziki fulani wa Bongo Flava ambao upo poa, unakuwa una part 1, part 2, part 3 kama ulikuwa ufahamu ndo nakufahamisha. Sidhani hata kama yeye mwenyewe pia anafahamu kama nyimbo zake anaziandika katika mwendelezo fulani hivi. Tulikuwa tunatazama wimbo unaitwa Kero ambao umefanywa na producer Moko. Maandishi kaandika nani?
Kaandika Eltoni.
Eltoni au vipi? Akaja na wimbo mmoja unaitwa Sina Noma. Ha? Sina Noma. Yaani katoka kwenye Kero, anazungumzia yale mazingira fulani ambayo mpenzi wake anakuwa anamzingua sana. Alafu mchezo wa mwisho ule mpenzi ule anatoka na rafiki yake, alafu yeye anamwambia fresh, wewe toka naye tu, sina noma. Ile sina noma ya wimbo kiukweli kweli hivi inawezekana hii kitu hii?
Yeah, inawezekana. Yeah, inawezekana kabisa.
Kwa nini inawezekana ni rafiki yako akuchukulie mpenzi alafu mwambie toa fresh, wewe pita naye?
Ni maisha yako hivyo. Unajua wasichana wengi sana sasa hivi ni rahisi sana kutembea na shemeji yake. Hata kwenye familia pia ipo. Sio marafiki tu, hata kwenye familia zipo. Mtu utakuta mtu anatembea na shemeji yake, sijui anatembea na nani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea kila siku kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kufikisha tu ujumbe, ni kazi yangu mimi msanii kufikisha ujumbe. Unaelewa eh? Ya, na watu wanatokea hayo, ni maisha ambayo tunayaishi watu, yani tunaishi sisi binadamu.
Ni kweli inawezekana rafiki yako akakuchukulia mpenzi wako alafu ukapewa kadi ya mwaliko, bana njoo ukumbini tunakuhitaji, ukaenda na ukaonyesha love ya kutosha kama ulivyoonyesha wewe kwenye video yako?
Kwangu mimi au?
Kwa kweli.
Inakuwa ngumu hususan kama mtu unampenda, unajua ulikuwa unampenda sana alafu kaja kutoka na rafiki yako. Si rahisi. Si rahisi japokuwa watu wengine tunaweza, lakini si rahisi kama tunavyodhani. Maumivu yanakuwa ni makali.
Sema wewe hujaonyesha maumivu, wewe umeonyesha tu fresh, sina noma.
Kuna sehemu niliimba na hata kama kianzisha nyinyi dharau matusi mistojibu. Unanielewa? Ni kwamba sawa, unajua ni kitu ambacho mtu kashaamua kukifanya, kashaamua kukutendea ubaya, huwezi kumlipizia. Unanielewa? Ni hususan kama alikuwa anajua ile ni mtu wangu, alafu tena anaenda anatoka naye. Kwa hiyo unamwacha aende. Kama alikuwa anaona mimi nafaidi basi aende. Kwa hiyo vitu vingine tu unaviacha viende, maisha mengine yaendelee.
Bana, wewe unanitazama una moyo kama wa Chima, rafiki yako wa karibu akimchukua baby alafu unamwambia fresh, wewe pita naye, sina habari. Sidhani kama inawezekana. Chima, una bahati sana, umefanya kazi nyingi sana na Clouds. Hivi ni nini ambacho kinasababisha Clouds kila tamasha analoandaa, oa njoo simama hapa? Ni nini ambacho kinawavutia zaidi kwako?
Pia nidhamu nilikuwa nayo, pia ninavyojituma wanaona. Unajua mtu ukijituma hata kama hauna hiyo power kubwa au hauna kipaji kikubwa, lakini unavyojituma na unavyoamini bwana mimi najituma hivi naamini kuna siku nitafanikiwa kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo wanaona pia. Unajua mtu unavyopambana sio lazima uoneshe watu kama unapambana, lakini watu wakiona unapambana lazima wakusupport. Unanielewa? Kwa hiyo wananisupport kama kijana new generation nafanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu ni wananisupport.
Siku hiyo nilikuwa shabiki yako ile Mihogo Festival, nikataka niangalie hapa Chima atafanya kitu gani, ila nikahisi kama ulipanda jukwani ukiwa na uoga mkubwa. Shida ilikuwa nini?
Pia unajua kuimbia watu wengi nako ni kipaji jamani. Ya sio rahisi, lakini mtu tunafanya kadri ya uwezo wetu, na muda mwingine kuna vitu vinatokea tu automatically, kuna vitu yani vinakuwa vinabadilishwa pale pale. Kwa hiyo sasa mpaka ujiseti nini, kuna siku niliwahi kufanya nini Zegedei. Nilitakiwa ni perform wimbo mwingine, nikaja kuwekea pale pale stejini wimbo mwingine. Kwa hiyo yani nikajikuta, hey, imekuwaje? Alafu sikufanyia mazoezi huo wimbo mwingine. Kwa hiyo nikajikuta tena inabidi tu nifanye. Kwa hiyo na pia ilivyotokea zege, ilivyotokea Miogo tena ilitokea vile vile. Kwa hiyo tena kabisa nijichangamshe, japokuwa najua hapa nafanya, lakini mbona kama kuna kitu sikipati. Yaani iko nje ya planning. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kama ulikuwa unajiuliza kama mimi ilikuwaje pale Chima, mbona kama kapwaya sana? Jibu tumeshapata kwamba yeye alikuwa na plan ya kuperform wimbo mwingine, ila cha ajabu DJ kaenda kuplay wimbo mwingine tofauti na ule aliokuwa na utaraji yeye. Ulipata comment kutoka kwa Adamu Mchomvu, sidhani kama ulisikia. Adamu Mchomvu alisema yule dada fresh yeye kafanya poa, lakini kama sijaelewa hivi, kwako uliipokeaje?
Nilipokea kawaida kwa sababu unajua sio kila siku nisifie. Nilifanya Unibash alinisifia sana. Kwa hiyo pia hata kufanya hizi nini Miogo Festival kupwaya sio kitu cha ajabu, ni maoni yake nimeyapokea na nayafanyia kazi, kwa sababu sio nitachokifanya au hata nikitoa wimbo basi kila mtu ataupenda. Hapana.
Ni hata mtu akikwambia comment mbaya usichukue ile comment kwa hasira, ichukulie kama changamoto, ifanyie kazi, muoneshe kwamba ukipata tena nafasi nyingine ya kuonesha, basi onesha zaidi ya kile ambacho alikuwa anadhani kwa hisi.
Huyu hapa Chima, hii tano za wana au vipi bana? Tumetazama wimbo wake unaitwa Kero, tukatazama wimbo unaitwa Sina Sikupingi au Sina Noma, Sina Noma au vipi? Tumejaribu pia kutazama show zake ambazo alishai kuzifanya na comment alizozipokea. Tunaenda kutazama wimbo wake wa sasa ambao unatamba zaidi, huu ndo unaitwa Sikupingi. Yupo na Stamina. Kwa nini tulimweka Stamina na sio mtu mwingine?
Bro namkubali sana Stamina. Namkubali sana tukia naanza kumsikia, ni mtu ambaye namkubali, anafanya vizuri, ana heshima yake, unaelewa? Sometimes pia tunaangalia heshima ya msanii. Ni mtu ambaye yuko poa, nilivyompa wazo la kufanya naye collab hakuweka ugumu sana. Yeah, hakuweka ugumu, akaniangalia, akaniambia okay, nitumie wimbo ambao unataka tufanye. Kwa hiyo nilivyomtumia alirespond kwa haraka, akaniambia unataka kufanya kwa lini? Nikamwambia niambie ratiba yako. Akaniambia mimi nakusikiza wewe, nipe ratiba yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia alinibrace. Yaani sikupata usumbufu kwenye video, kwenye audio, kwenye kuandaa. Yaani kila kitu alinionyesha ushirikiano. Ni mtu mzuri sana. Yeah.
Ulijisikiaje siku ambayo umeposti video ya Sikupingi baada ya masaa 9 au 10 tukakuta tayari imeshatazamwa na watu 1000? Kwako ilikuwaje?
Yaani ni wimbo ambao una baraka sana. Mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa. Pia kwa sababu nimefanya na msanii mkubwa, pia naamini ni kitu kizuri, unanielewa, ni kitu kizuri. Na yani kwanza nilivyoachia wimbo sikuwa naangalia sana YouTube. Yaani sikuamini kama wimbo ndio umetoka, yani nikawa napokea simu nyingi sana. Chima umefanya na Stamina, nyimbo umeanza kupigwa. Yaani umeanza kupigwa wimbo sijapeleka hata hiyo sehemu. Yaani umeanza kuchezwa kwenye ma TV hata sijapeleka. Kwa hiyo ni wimbo ambao umekuja kwa baraka, umenipa heshima pia. Unajua kufanya na Stamina pia ni heshima. Na pia kuna watu ambao walikuwa waamini siwezi, watu wanaamini naweza. Nimepata collab nyingi sana, watu wengi wanataka tufanye collab. Jamani ni watu wengi, hizo DM ndo hatari. Yaani hao wasanii ni wengi sana. Chima tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Kwa hiyo ni wimbo ambao una baraka. Yes, na pia umefanya vizuri YouTube.
Kwa sasa mziki umekuwa una ushindani mkubwa, wanawake wanaanza kunyenyuka spidi zaidi katika huu muziki. Wewe unajitazamia wapi kupitia huu muziki wa Bongo Flava?
Najitazamia mbali. Yaani kwanza sikubaliki kushindwa. Ni kitu ambacho nakipenda, kimenihangaisha muda mrefu, muziki na udai. Umenifanya nifukuzwe, umenifanyia vitu vingi sana. Kwa hiyo yani nasema hata kama sio leo, naamini kesho Mungu atanipa ninapotaka. Kwa hiyo naendelea kufanya, naendelea kujifunza, naendelea kufanya vitu vingi, naendelea kuangalia soko linahitaji nini, mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye plani. Kwa hiyo najitazama, yani najitazama, najiona mbali, mbali mno. Ni muda tu.
Kwa sasa ili uweze kutoboa na kutengeneza soko zaidi lazima utafute makolabo tofauti tofauti. Je, una maplani ya kutafuta msanii yoyote mkubwa wa kike useme bana njoo hebu tusimame hapa tufanye jambo, au unataka uendelee wewe kama wewe kwanza?
Plani zipo na tupo kwenye process za hizo collaboration, na pia kuna collab moja nimefanya siwezi kuitaja hapa. Mungu akijali inshallah kumbele safari watu wataijua. Kwa hiyo plani zipo nyingi sana za kufanya collab na wasanii wakubwa. Tutaendelea kufanya, yani sitaki ishie kwa Stamina. Yani nataka iwe mwendelezo. Yes.
Anaitwa Chima na hii ndo Tano za Wana au vipi? I hope kuwa unamsikiliza, una enjoy. Ni msanii gani ambaye ulishai kumsikiliza ukakuta anakutengenezea nyimbo zile za namba 1, namba 2, namba 3 na kuendelea? Tukimtoa 20%, ni msanii gani mwingine ambaye anakuja kichwani kwako kwa haraka? Hebu drop your comment hapo chini, lakini naamini Chima hautoweza kumwacha kwa sababu ana kero, ana Sina Neno, Sikupingi. Ni wimbo huu mmoja, ni kitu story hii moja, ila kaianzia ilipoanzia kwamba zilianza kero ndani ya nyumba, baadaye yule mwanaume akaja kugundua kwamba anatoka na rafiki yake, kaambia oya, sina neno, endelea kutoka naye. Mwisho siku ule mchizi kaamua kuoa kabisa. Chima akamwambiaje, sikupingi, oya, usende mbali na sisi, baki hapa hapa J&R Mtita TV ndo point. Enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
Wimbo wangu namba 5 utaenda kwa Sarafina, Upo Nyonyo. Ni wimbo mzuri, amefanya kitu kizuri, ni content nzuri ambayo inapendwa na ipo katika maisha yetu. Kwa hiyo uende kwa Sarafina, Upo Nyonyo.
Namba 4.
Wimbo wangu namba 4 uende kwa Nandy, Yuda. Ni wimbo mzuri, una content nzuri, hasa verse yake ya kwanza ni yani ukiusikiliza una enjoy, una content nzuri, ni wimbo poa kabisa, una melody nzuri kali. Kwa hiyo uende kwa Nandy, wimbo wangu namba 4.
Namba 3.
Wimbo wangu namba 3 uende kwa Carry Bronze featuring Chima. Ni wimbo mmoja mzuri, video yake kali na content nzuri, ukiusikiliza unaweza ukaenjoy. Ukianza kwa verse ya kwanza ya Carry Bronze to verse ya pili ya Chima, ni wimbo poa sana jamani, mwende mkausikilize. Wimbo wangu namba 3 utaenda kwa Carry Bronze featuring Chima.
Namba 2.
Wimbo wangu namba 2 utaenda kwa Drama Vibaya. Ni wimbo mmoja mzuri, una feeling nzuri ukiusikiliza. Jamani, ni wimbo mzuri sana. Pia hata video yake pia ni kali.
Namba 1.
Wimbo wangu namba 1 utaenda kwa Chima featuring Stamina, unaitwa Sikupingi. Ni wimbo mzuri sana, una content nzuri, video yake kali. Jamani, mwende mkasikilize Sikupingi, Chima featuring Stamina, utaenda kuenjoy. Hususan kwanza ni wimbo mmoja ambao mkali, hata ukisikiliza verse ya kwanza tu verse ya pili una kitu fulani tu amazing. Kwa hiyo utaenda kwa Chima featuring Stamina, wimbo wangu namba 1.
Tanozawana. Tanozawana. Kupita JNR Mtita TV.
Playlist tam kabisa kutoka kwa Chima ndo tumetoka kuitazama. Namba moko au namba moja kajipa credit yeye mwenyewe Sikupingi akiwa yupo na Stamina. Moja ya kitu ambacho anajivunia Chima ni Stamina kumbrace kwamba bana, Sikupingi hilo goma nimelielewa, twenze tukalifanye. Hata katika video pia Stamina hajamsumbua. Ni msanii gani mwingine wa hip hop ambaye una dream ya kufanya naye kazi?
Darasa.
Darasa. Kwa nini Darasa?
Namkubali sana pia. Sana. Sana.
Wimbo gani wa Darasa ambao ukiusikiliza huo unauelewa kinyama?
Featuring Maua Sama. Shika, kamata, sukuma, tene. Mzuri sana. Yeah, kwa hiyo tukifanya kitu, tukijaliwa kufanya kitu, tutapata wimbo mzuri sana. Yeah.
Ikitokea hapa Kings Music, Konde Gang, Wasafi wanakuhitaji, record label gani ambao utakimbilia kwa haraka zaidi?
Jamani. Kwa sasa hivi bado sijafikiria kuwa record label yoyote. Kwa hiyo nikija kuwaza sasa kuwa record label yoyote, basi yoyote ambayo nitaiona tunaweza tukafanya kazi ambayo ina mipango kazi mizuri, basi nitaenda.
Mimi nataka nijue ile ambayo bana kuna nafasi hii hapa Chima, hapa Konde Gang, Kings Music, WCB, wapi wanakuhitaji hawa? Wapi utaenda kwa haraka zaidi kwamba bana hapa kwangu ndo point?
Sasa nishawishi mimi kwenda katika record label yoyote hapo ulizonitajia ni kwamba nitasikiliza kwanza mipango yao, kazi ipoje kwangu, unanielewa? Siwezi kusema kwamba labda niende kwa sababu ile rekodi kubwa au inafahamika sijui nifanyaje, hapana. Lazima nijue napoenda kule itakuwaje, kazi zangu zitafanya vipi, maisha yangu yatakuwaje, vitu kama hivyo. Lazima niangalie kwanza kazi zangu zitafikia vipi mashabiki, mipango ya kazi ikoje. Siwezi kukimbilia tu kwenda kwa sababu ni rekodi kubwa, hapana, ni lebo kubwa, hapana. Lazima nijue kabisa naenda kule kuna mikakati kazi, mipango kazi. Yes.
Katujibu kisomi zaidi, katukwepa kwepa, ila sio swala. Hapa kuna Zuchu, Maua Sama, Nandy. Umeambiwa mchague mmoja ufanye naye collab, utamchukua nani?
Jamani, mimi nawapenda wote bwana. Wote wanafanya vizuri na wote wana sauti nzuri. Wote nitawachagua. Yaani wote. Jamani.
Unatakiwa umchague mmoja tu.
Wote.
Haina noma Chima, neno lako la mwisho kwa fans wako.
Kwanza nawapenda, pia nawashukuru kwa kunisupport kila siku, na pia nawaomba wazidi kunisupport kwa sababu kazi zipo nyingi.
Kazi zipo nyingi sana, wazidi kutega masikio yao, wazidi kunifuatilia kwa wingi. Yaani ni waahidi tu kwamba sitawaangusha. Naomba sana support zao, nitawapa miziki mizuri, nitawapa kitu roho inataka, kwa hiyo wani support. Sina kazi yoyote jamani, mni support mimi. Hey.
Kwa mitandao ya kijamii wanakupata vipi na YouTube wanakupata vipi?
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana as Chima TZ na pia YouTube wa search Chima.
Asante sana Chima. Tulikuwa tupo na Chima ila sio Chimamo wa Woz. Tumepiga naye story nyingi sana. I hope kuwa umeenjoy the way anavyojibu, the way anavyojiamini. Unaona kabisa ni msanii mwenye kitu ndani yake ambacho kinahitajika kupushiwa ili azidi kufika level kubwa zaidi ya hapa alipo hivi sasa. Narudia tena, huyu Chima ana uandishi fulani mzuri, ana mpangilio mzuri wa nyimbo zake. Yaani nyimbo zake zinakuwa zina namba 1, namba 2, namba 3. Hebu jaribu kufuatilia YouTube channel yake. I hope kwa utajifunza na kuna kitu fulani ambacho utakiona ndani yake ambacho mimi nimekiona mpaka nikaamua kumvuta ndani ya Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV. Bana, niseme tu asante sana kwa timu yako kutoka tulipoanza mpaka hapa tunapofikia. Pia heshima za kutosha ziende kwake Tony Director. Huyu mshikaji yeye siku zote anasimama nyuma ya, ila anahakikisha ya kuwa unatazama picha nzuri, unasikia sauti nzuri na anatupangilia mipangilio mizuri ya video ambazo wewe unakuwa unazitazama, au vipi bana? Heshima za kutosha ziende kwao J&R Mtita Unisex Salon. Hawa mabosi zangu bana. Ukizungumzia swala zima la muonekano, hawa jamaa ndo wanafanikisha muonekano wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu, au vipi? Usikubali kuonekanika upo ovyo ovyo. Yaani ukijiweka ovyo watu watakuchukulia wewe ni mrahisi sana. Hebu jitengenezee muonekano wako, uwe na muonekano fulani ambapo sehemu yoyote ukidrop watu wanakuheshimu. Muonekano huo unautengeneza wapi? J&R Mtita Unisex Salon kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania unaenda kutengeneza muonekano mmoja mzuri wa kuvutia popote pale unapoingia, au vipi bana? Pia kulipendezesha geto lako ni pointi kubwa sana ya msingi. Wachague TOK General Supplier. Hawa jamaa hawa wana kila aina ya bidhaa ambayo ukiiweka ndani kwako, mtu yoyote akiingia geto anasema yes bana, nimeenda kwa Chima nimekuta pale ana bedi fulani kile kitanda chake hatari sana bana, ukizunguka kwa hivyo ana kimeza fulani cha kioo. Sasa vitu kama hivyo usiseme tu umeviona kwa mtu fulani, wachague TOK na wewe ujisogezee uviweke ndani kwako, ili mtu naye aseme bana, nimeenda kwa fulani nimeona kitu hiki na hiki, inakuwa ni fresh zaidi. Asante kwa timu yako, asante kwa mabosi zangu wanaoniwezesha kila siku. Bila wewe sipo mimi, bila wewe hakuna J&R Mtita TV, bila wewe hakuna Tano za Wana. Nakupenda sana, tukutane next week. Enjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Tano za Wana. Tano za Wana. Kupita J&R Mtita TV.